KIHAKIKA hasa mapenzi ya watoto kwetu sisi ni makubwa sana, hata kama tunayaficha, japokuwa twajikaza twayaficha, lakini watoto wetu wamefanikiwa kiasi kikubwa sana kutuepeleka mahali kusipokuwa ndipo. Watu wengi kwa mapenzi ya dunia na kusahau akhira huona fakhri akisikia kwamba mtoto wake fulani, mtoto mmoja yuko Amerika, mwingine yuko university wapi, mwingine anafanya kazi wapi huko, mkubwa kwenye jambo fulani, mtoto mwingine sijui mwanasiasa sijui yuko wapi huko, mwingine mbunge sijui wa nini, mwingine waziri wa nini huko, mwingine sijui kadha, watoto wake viongozi. Basi akisikia vile hujisikia fahari katika nafsi yake. Si yeye tu, bali hata watu humsifu kwamba masha Allah, mtu fulani amefanikiwa, watoto wake wote wamesoma na wana kazi zao nzuri tu, wana maendeleo, hata kama wamsaidii baba yao au hata kama wasaidii wazazi, lakini kwamba sasa watoto wake wakubwa wakubwa, mwingine ni meneja benki huko, mwingine yuko TRA, mwingine sijui yuko bandari, mwingine sijui yuko wapi. Ni fahari kwake yeye kwamba watoto wangu mimi wamesoma bwana, na wana kazi nzuri kabisa, maisha yao safi kabisa. Ni mamoja wamsaidia au hawamsaidii, watu husikia fahari kwa hilo. Na watu wengine hupenda hata fahari ambazo ndani yake zina kufuru, zina maasi. Ukisikia mtoto wake bwana mashuhuri kwenye jambo fulani, hata kama jambo lenyewe la kipuzi, basi yeye husikia raha na furaha katika nafsi yake. Bali hata watu wengine nao hutamani, wakaona kwamba huyu ndiye mzee wa kuigwa. Angalia mzee huyu walivyofanya juhudi, hata kama hakusomesha, lakini imetokea masala namna hiyo, basi watu wengine wanaona kwamba huyu ndio mzee wa kuigwa katika ukoo, katika kabila, katika mji. Ndio hali iko namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu sisi maisha yetu yako kidunia zaidi. Lakini mimi nataka kuuliza swali, je, ikiwa hali ndio hiyo, tujalie mtoto wako wewe mmoja ni mkubwa kabisa huko kwenye shirika fulani, labda katika mashirika ya kimataifa ni mkubwa huko na mapesa mengi, mwingine sijui kaolewa yuko wapi huko, mumewe bwana mkubwa, au ana bwana tajiri mkubwa kabisa huko. Maana wengine hata wajali kama kaolewa hajaolewa, lakini mume wake tajiri au bwana wake tajiri, Muislamu au kafiri, hawajali hilo wao, ili mradi kwamba yuko mahali ambapo panaonekana kwa mtazamo wa watu ni mahali pa heshima. Sasa swali la kuuliza, hivi unadhani kwamba mambo ndio hivi hivi tu? Yaani hali itakuwa ndio hivyo hivyo, utakuwa ujifaharisha, wapata raha mwenyewe, waletoa mapesa, kama watiliwa kwenye akaunti zako, au watumiwa kwa Tigo Pesa au M-Pesa, waletewa tu. Waona kwamba mambo ndio hivi hivi tu, yaani ndio tayari ndio maisha haya, ushafanikiwa. Hatusemi wala hatuonee uhasidi wenye watoto wao ambao wamefanikiwa, hatusemi hivyo, lakini tutakujiuliza, ndio mwisho? Ndio tayari ushafikisha malengo yako? Sasa waona kwamba wewe hata ukifa uko radhi kabisa, sio? Bwana mpaka hapa namna watoto wangu walivyo, mimi niko radhi kabisa, ndio. Sasa kuna siku baada ya hapo, kuna siku ambayo atakuja malaika ataichukua hiyo roho yako. Sasa je, waamini kwamba kuna maisha baada ya kifo, na heshima yako itaendelea kuwepo na utukufu wako kuwepo na hiyo ridhaa yako itaendelea kuwepo kwa sababu watoto wako umewacha katika mazingira fulani? La wallahi, la wallahi. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, utakwenda kuulizwa na utakiwa uandae majibu. Sasa hawa watoto hawa inaweza kawa ni moja katika sababu ya kukuangamiza wewe, kwa sababu ni maadui zako. Umejenga jeshi la uadui ndani ya nyumba yako kupitia mikono yako wewe mwenyewe, kwa sababu hukuwajenga katika misingi imara ya dini ya tauhid. Kama vile ambavyo mtu anapofanya wema kwa watoto wake akawalea malezi mema, wakakuwa katika malezi mema, namna atakapopata faida baada ya kuondoka hapa duniani kutoka kwa watoto wake, vile vile yule ambaye amejenga kizazi kiovu, jeshi la kumuasi Allah tabaraka wa taala, lililo dhidi Allah tabaraka wa taala, watoto hao watakuwa ni adui zake na wataendelea kumwangamiza. Na siku ya kiyama atakwenda kuulizwa, na hawatamsaidia chochote na huo waziri wao na huo ukubwa wao na hizo mali zao Udaktari wao, uinjinia wao na kile kinachopo duniani ambacho wewe ulikuwa ukikifurahia hakitaweza kusaidia chochote, kwa sababu almalu walbanun zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala.